Jamani, mimi naondoka zangu. Maana mliniita nimewaheshimu, nimekuja. Kama mwezi kusema mimi naondoka zangu nikamalizie iftari yangu.
Umefunga? Umekaa kiuno juu juu hapo kwenye stuli. Umefunga? Makobe hawatakiwi huko.
Wewe ukae utulie, utakuanzia chooni hapa.
Ho, sasa nitulie wakati hamsemi.
Ngoja niwasaidie. Wenzio hao wanaogopa kukwambia. Wanataka umpigie simu mama mkubwa Chiku, umuombe mabaibui kwa ajili ya kesho. Tena mabaibui mwenyewe mweusi ili tuwe kama visali fulani hivi. Ndio wenzio wamekuitia hicho.
Sasa Chiku amewaambia ana mabaibui nyumbani kwake.
Sasa hata kama ana sasa tununulie. Kesho kutakuja umati hapa jamani. He. Maana hivi kuna futari ya bure. Na watu wamezoea tu mifutari yao ya madida huko kwao, hapa wanakuja kusuuza utumbo sasa kwetu na futari nzuri. Hata kama hatujaolewa jamani. Ndo tuchunde, lazima tung'ae.
Sasa simumpigie.
Mimi si thubutu. Nimpigie Chiku, yani hata si chovi kwa kweli. Yaani toka majanga yale. We. Tumemsingizia hapa tunataka kwenda sisi tupate nauli ya kwenda huko, tukaenda kufanya fujo Temeke. Yaani sasa hivi hata ni umwe kweli, siaminiki.
Wewe hapa mna mwaminifu kusema kweli. Yaani hapa hakuna kupiga zaidi ya wewe tukae. Mpigie simu, ongea naye. Tena mueleweshe kabisa atujue. Hivyo uone la kwanza kesho, siku ya dua kesho tunaitikia dua, tuna mababu wetu meusi, tumependeza na vilemba vyetu juu kama vya ukoka. Jamani, lelelele, amina. Amina. Watoto wa marehemu. Mpigie bwana tukae.
Sawa basi ngoja nimpigie.
Wewe tukae. Tena unyoshe maelezo. So ujizungumze peke yako, tupo wote hapa.
We, ajiombe peke yake. Si nitaruka hapa nikamfinye vikalio vyake.
Jamani, nyamazeni, simu inaita.